Bwana, niko na shabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba GB 64. Tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mechi ya jana, lakini pia usajili ndani ya klabu yake pendwa kabisa ya Simba Sports Club. Kwanza kabisa GB, mambo vipi bwana?
Bwana fresh, tunamshukuru Mungu bwana.
Uko poa?
Tuko fresh kabisa ni.
Naona Simba kwa sasa hivi kama inakupa furaha fulani, lakini pia kulingana na usajili. Kwanza tuanze hapa kwenye usajili. Usajili wa Saleh Karabaka ndani ya klabu ya Simba. Wengi wanapiga kelele kwamba si mchezaji yule ambaye anakwenda kuleta challenge katika klabu ya Simba. Kwako hili limekaje? Unamuonaje mchezaji wa aina gani?
Ukimwona mtu anapiga kelele design hiyo, basi huyo sio mtu wa michezo. Kwa sababu klabu kubwa kama ya Simba au klabu kama ya Yanga lazima iwe na wachezaji wa ndani. Umeelewa? Na wachezaji wa ndani lazima iwe na wachezaji chipukizi wadogo wadogo ambao unaweza ukafanya nini? Ukawakunja, kwa sababu Waswahili wanakuambia samaki mkunje angali mbichi. Huwezi ukachukua wachezaji wenye umri mkubwa, lazima mtoto kama yule ana miaka 19, 20, unaweza ukamfundisha kitu. Na isitoshe Simba ana mwalimu mkubwa, Yanga wana mwalimu mkubwa. Kwa wanapochukua wachezaji wadogo hao wana uwezo wa kuwatreat, tukaja tukapata vizazi vilivyokuwa bora. Chukulia mfano kama Kibu Denis. Umemwona Kibu Denis ametoka Mbeya City. Lakini sasa hivi Kibu Denis tunazungumzia mchezaji ambaye anaweza kauzwa hata bilioni 2. Vilabu vikubwa chungu mzima barani Afrika vinahitaji saini za nani? Za Kibu Denis. Muangalie Blembaka, naye ni mchezaji ambaye anaweza kauzwa hata bilioni na. Kwa hiyo umeona kabisa Dickson Job ni wachezaji ambao tayari washaonyesha kitu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo hata hao wadogo wadogo sasa hivi unawabeza kwa sababu ni wadogo. Lakini ukikutana na mchezaji ambaye anajitambua, anajua kabisa kwamba hapa nilipokuja Simba si mwisho wangu, kwamba nahitaji kwenda mbele. Unakuja unapata kizazi kilichokuwa bora, unapata mchezaji aliyokuwa bora ambaye anaweza akaja akalisaidia hili taifa. Lakini ukimkuta mchezaji ambaye akifika Simba na Yanga anaona kama kashamaliza, kwamba ndio maisha yake yameishia pale, huwa mara nyingi wanapotea. Kwa mfano kama Mohamed Musa alitolewa Zanzibar kule kule, umeona akafanya nini? Sawa, eh? Bado yuko vizuri, lakini tayari kama mchezaji ambaye amelizika, amenenepa sana, lakini bado sasa hivi naona Benchika tangu aje, naona sasa hivi anaanza kuonyesha tena direction. Kwa hiyo inawezekana ikawa aliangushwa na walimu waliopita Simba, hawakutaka kumtumia, lakini mwalimu Benchika umeona kabisa kwamba wachezaji tayari wanaanza kurudi katika viwango vyao. Shabani Idi Chilunda umemuona tayari kidogo kashaanza kugeni momentum, Miquissone kashaanza kugeni momentum. Lakini kwa huyu Karabaka ni mchezaji ambaye anaonyesha ana skills zote za mpira, na jana ameingia tu. Sawa, ndani ya dakika 2 tayari ametupa kitu, ametupa goli. Kwa hiyo unaona kabisa moja kwa moja ni mchezaji mwenye skills, ana uwezo, ana dribbling nzuri, ana control nzuri, ana ball control nzuri, ana ball balance nzuri. Kwa hiyo ni kumpa tu baadhi ya vitu na exits za mpira za kikubwa ili aelekee kwenye ukubwa, lakini mchezaji mzuri anayebeza huyu atakuwa ni mchezaji mtu wa upande wa pili.
Bana, tutegemee kumuona labda akiwa bora zaidi ya pale tumemwona jana.
Yaani pale bado kwa Karabaka ninayemjua mimi ni mchezaji bora. Yaani unapozungumzia pointi 36 za JKU, mchango mkubwa umetoka kwenye miguu ya Karabaka. Umeelewa eh?
Ana magoli 8 msimu uliopita, assist 7.
Na assist 7. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Yaani pale bado utamuona tu.
Bado.
Yaani utamuona pale bado hajapoa S6, hajapoa ule uzito, gym pale haijakolea, ikishakolea gym akishapoa na S6 zile za ukubwa kutoka kwa Benchika, ni mchezaji mkubwa, tutamuimba kama tunavyoimba kina Kibu Denis.
Bana, wengine wanasema kwamba Simba Sports Club mna kocha bora barani Afrika. Bila shaka hilo halipingiki. Lakini kocha huyu wachezaji alionao ni wa kawaida. Hili kwako unalizungumziaje kwamba Simba na wachezaji wa kawaida lakini kocha ni mkubwa?
Unajua kila game ina plani yake na kila game ina aina yake ya uchezaji. Uwezi sio kila mechi tu, hata kama unacheza na kijitu kidogodogo basi utoe makuu ucha, huo upinzani utakuwepo wapi? Tumeenda kwenye kombe la Mapinduzi, watu wanacheza kimapinduzi mapinduzi. Tukija kwenye ligi watu wanacheza kiligi. Tukienda klabu bingwa tunacheza kibingwa bingwa. Kwa hiyo kikosi cha Simba ni bora na kocha aliyekuwepo ni bora. Ila ni maboresho tu madogo madogo ambayo yanahitajika afanyike na ashaanza kufanyika tayari. Kuna vyuma vinaingia. Lakini wachezaji wa Simba ni bora. Wanaendana na mwalimu. Na ndio maana umeona wamekuwa na uwezo wa kucheza na National Rally kwa kiwango kile kwenye African Football League. Si wachezaji hao wamecheza na Wydad Casablanca kwa kiwango kile, wameenda kucheza na Jwaneng Galaxy ugenini kwa kiwango kile. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba.
Wengine wanasema Simba mnasajili wachezaji lakini wanakaa benchi. Wanakuta msimu labda kwa mfano kama Jimson Mwanuke hajaonekana kwenye mechi nyingi za ligi kuu. Ukija Mohamed Musa naye hivyo hivyo. Kwa nini mnasajili na wanakaa benchi?
Hii inategemea na mwalimu alokuja na mifumo anayotumia na vile vile na mahitaji ya mchezaji katika mechi husika. Na yeye sawa anaonyesha kitu gani kwa mwalimu. Kwa sababu hamna mwalimu ambaye anamchukua mchezaji mzuri au anamkuta mchezaji mzuri kwenye timu alafu asimtumie. Yes, anachohitaji matokeo. Kama mchezaji anaonyesha, kwa nini asipewe nafasi? Kikubwa ni kama nilivyoongea mara kwanza, huwa wachezaji wakishasajiliwa huwa mara nyingi hawaonyeshi. Umeelewa eh? Wanakuwa kama wamelizika. Sasa ukishaonyesha kulizika, ndo matokeo yake mwalimu anashindwa nini? Anashindwa kutumia. Lakini kama unamuonyesha mwalimu, kwa nini asikutumie? Mbona Kibu anatumika? Mbona Kapombe anatumika, Chabala anatumika? Sio wachezaji wa ndani hao. Mbona Salim katumika, amecheza mechi kubwa na Wydad, amecheza mechi kubwa na National. Tena robo finali. Kwa nini hao wasitumiki? Ukiona hivyo wana relax, wanalizika na kile wanachokipata ndani ya Simba, mishahara mikubwa, posho nyingi. Kwa hiyo unakuta wanafanya nini? Wanalizika, ndio maana unakuta hawajitumi. Kama hujajituma, hujamuonyesha mwalimu, nani atakayekutumia? Mwangalie Kibu, mbona anacheza? Kwa kikubwa ndio hicho. Wanachotakiwa waonyeshe, wajitume, wamuonyeshe mwalimu kwamba tuna uhitaji. Mfano mechi ya jana, umepewa nafasi, onyesha who are you. Sawa kwa Benchika, afu uone kama Benchika tuendelea kukutumia. Kwa sababu wachezaji wengi kwenye mechi ndogo kama hizi ndio wanaonekana, matokeo yake unapewa dakika 20, mechi kubwa dakika 10, unachukua namba kama Kibu Denis. Alianza kuonyesha kwenye mechi ndogo, ndo sasa hivi anacheza mechi kubwa. Wanachotakiwa waonyeshe na wajitume, wajitambue wao ni nani na wako kwenye klabu gani na wanahitaji nini, wanataka kuelekea wapi. Ndipo hapo utapata mchezaji aliyekuwa bora.
Kwa unavyomuona Saleh Karabaka anakwenda kumweka mtu bench.
Anaweza akaja kumweka mtu benchi kama akiendelea kuonyesha. Ukipewa dakika 10 onyesha kile kitu ulichopewa ndani ya dakika 10. Utaongezewa 10. Utaenda mwishoni utapewa 45, utapewa dakika 90. Kikubwa ni kuonyesha mwalimu anachohitaji, nani ananipa nini kwa mechi gani, ili tupate matokeo. Basi.
Jana ameshinda goli 3-1, lakini kipindi cha kwanza ni kama mlipoteana. Lakini watani zenu walishinda goli 5-0, goli 5 dhidi ya Jamhuri. Hii imekaaje kwenu nyinyi?
Mtani kashinda 5 amecheza na nani? Simba kashinda 3-1 akacheza na nani? Zote hizi timu ni ziko kwenye ligi daraja nani, ligi kuu ya Zanzibar. Simba amecheza na klabu namba 1 ndio inaongoza Jamhuri na pointi 34.
JKU.
JKU wale ndio wanaongoza. Jamhuri anashika nafasi ya 13. Umeelewa? Kacheza mechi 14 na pointi 13. Kwa hiyo yule ndo timu inakaribia kushuka daraja miongoni mwa timu 14 za nini? Za ligi kuu ya Zanzibar. Kwa hiyo yeye kacheza na tuseme, yani Yanga sio ana bahati gani? Yanga anacheza na kina Salani hawa. Hata leo anacheza na Salani iliyochangamka. Timu ya Sudani Kusini ambaye anashika nafasi ya 3 kutoka chini. Umeelewa eh? Sasa kama Zalani yule alofungwa vile na Yanga ndo anaongoza ligi. Huyu anayeshika nafasi ya 3 kutoka mwisho. Hivi upoje? Si unga kabisa. Ndo anayecheza naye leo. Kwa Yanga kundi lake ndo timu zake hizo. Kwa yule Jamhuri anashika nafasi ya 13. Simba kacheza na timu inayoongoza ligi. JKU inaongoza ligi ya Zanzibar. Na ndio timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji wengi wazuri. Simba tumechukua mchezaji kutoka JKU, Yanga amechukua wachezaji kutoka JKU. Kwa hiyo sisi tumecheza na timu bora ya Zanzibar. Wao wamecheza na timu ya mwisho ya 3 kutoka chini. Kwa hiyo asijifananishe, wewe kushinda 5 ni haki yako. Si yule JKU kama angekuja kwa mziki wa jana angekula hata 9 yule. Angekula hata 9.
Angekula tisa. Kwa hiyo wale wanaotamba wao 5 vipi?
Wanatamba 5 umecheza na nani?
Ile hamna.
Ni sasa wewe unatamba umemfunga Medeama goli 3. Simba kashinda 2, Simba kamfunga nani? Simba kamfunga timu namba 2 barani Afrika, Wydad Casablanca. Wewe umemfunga nani? Medeama goli 3. Lakini Medeama hata kwenye 50 bora za Afrika hayumo. Kwa ndo yale yale na kule ndo kilichotokea. Wameshinda 5 na nani? Na Jamhuri, timu ambayo inashika nafasi ya yuko mwishoni kwenye kushuka daraja. Sisi tumecheza na timu ambayo inaongoza ligi na karibia ubingwa pointi 34.
Bana GB 64, twende hapa kwenye usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya kumtambulisha Saleh Karabaka, sasa inasemekana tetesi ni kwamba yule Mkolombia huenda akatua muda wote kuanzia sasa. Kwa wachezaji wa nje wamefika 12. Nani anakwenda kutoa nafasi pale?
Hapa na wasiwasi na wachezaji ambao bado wanaotata kwenye kuingia kwenye kikosi, kwa sababu mpaka sasa hivi Kramo sijamuona. Sababu mashindano kama yale ndo alitakiwa, kama kweli ameshapona majeruhi yake alitakiwa ndo aanze kutuonyesha. Ingawa nasikia kwenye special program. Lakini Kramo inawezekana tukalitumia jina lake msimu ujao tukaanza naye. Akawa ni mtu wa kucheza mazoezi. Kama kipindi kile kina Yakuba, kina Kambole walivyowekwa nini? Walivyowekwa substitute. Hapo vile vile hata Miquissone naona kujitafuta huku sasa kumetumia muda mwingi. Bado Miquissone bado anajitafuta kweli kweli. Inawezekana naye tukamweka pending, akaja tukatumia nafasi zile ili tuboreshe kwanza kikosi, tutafute cha kulitafuta ili tufanye nini? Tuendelee kusonga mbele. Mimi nadhani ndo hapo. Alafu mwingine hata Moses Phiri naye bado na tangu atoke majeruhi bado sijamuelewa. Kwa hiyo hawa wachezaji watatu hawa, miongoni mwa watatu wawili wanaweza wakapisha watu.
Luis Jose Miquissone
Jose Miquissone, kuna Phiri na huyu Kramo. Hapa lazima nafasi mbili zipatikane ili zipishe watu watakaoingia kwenda kutupa kitu kwa mashindano ya klabu bingwa, kwa sababu lengo letu sisi ni klabu bingwa.
kwenye mchezo wa jana dhidi ya JKU, Luis Jose Miquissone assist mbili na kusababisha magoli mawili. Hii imekaaje performance yake ya jana? Ni kama inaridhisha au bado?
Bado Miquissone ni mzito. Sisi tunazungumzia kimataifa, haya mashindano ya ndani sisi hatuna tatizo nayo. Kimataifa. Kimataifa. Yaani kule ndio bora zaidi. Sasa ukichukulia JKU si nani hawa la kimataifa. Tatizo sasa, yani wanazuia nafasi. Kama Miquissone atabaki, nimekwambia kati ya watatu hao, Moses Phiri, Miquissone au nani? Au Kramo. Lazima wawili watupishe hapo. Umeelewa eh? Lazima wawili watupishe. Lakini kazini anaachiwa mwalimu kwa maono yangu mimi. Lakini mwalimu inategemea sasa naye atakuja na nani. Anaweza akaja na Chama, anaweza akaja na Saido, whatever the case. Itakuwa alright. Sisi tunachokitaka ni maboresho ili timu ifanye vizuri.
Bwana, klabu ya Simba pia imekuwa na tatizo la kuruhusu magoli sana. Tumeona kwenye mchezo wa jana kocha ni kama